Baada ya masaibu chungu nzima, kero ya malipo ya mahindi na ngoja ngoja za muda mrefu, hatimaye wakulima wa mahindi sasa wana kila sababu ya kutabasamu baada ya serikali kutangaza kutolewa kwa shilingi bilioni 2.1 za kuwalipa wakulima waliouza mahindi kwenye bodi ya kitaifa ya nafaka na mazao NCCB. Naibu wa Rais William Ruto amesema mipango ya kuwalipa wakulima yameng'oa nanga na wataanza kupokea pesa zao Jumatatu.
Wizara ya Kilimo na shirika la Strategic Food Reserve wiki ijayo itaanza kulipa wakulima wote. Tumetoa pesa zingine bilioni 2.1 kulipa wakulima wote wa mahindi ambao deni zao hazikuwa zimelipwa.
Aidha, naibu wa rais ameonya dhidi ya kuhusishwa kwa wakala na wafanyabiashara wanaotaka kuvuna wasipopanda, akielekeza bodi ya nafaka na mazao NCCB kuwasiliana na wakulima na kununua mahindi kutoka kwao moja kwa moja.
Hatutaki makosa itokee vile ilitokea mwaka uliopita. Ile mahindi itanunuliwa ni mahindi ya wakulima wa Kenya, sio wakulima wa sehemu zingine, sio ya mabroka, sio ya wafanyabiashara, sio ya merchants.
Pesa hizo ni kati ya shilingi bilioni 3.5 ambazo walikuwa wanadai wakulima kutoka kwa serikali. Shilingi bilioni 1.4 tayari zilitolewa mwezi wa Agosti. Naibu wa rais alikuwa akizungumza wakati wa hafla ya kumbukumbu ya Askofu Cornelius Korir mjini Eldoret. Viongozi mbalimbali na mamia ya waumini wa kanisa Katoliki walijumuika katika kanisa la St Matthews kwa maadhimisho ya mwaka moja tangu Askofu Cornelius Korir kuaga dunia.
Yeye alikuwa anajiita the bishop of the clashes because since 1990 every election year there are always problems. Na kweli aliweza kuhakikisha kwamba watu wote wamepatanishwa na wanaishi vizuri.
Askofu Korir anakumbukwa aghalabu kwa mwito wake wa kuleta amani miongoni mwa jamii hasimu hasa za wafugaji. Ben Kirui, Runinga ya Citizen, Nairobi.